Ni fursa nzuri mwanafunzi wa darasa letu la leo, darasa la ulinzi wa mali na mambo ya kifedha, na kusihi ukaribie na nakushukuru sana kwa wakati wako uliochukua ili tuwe pamoja katika mafunzo yetu ya leo. Somo letu la leo nataka tuzungumzie ama tuangazie ni jinsi gani waweza kutumia ujuzi wako wa kulipa ada kwa wakati unaofaa ili pengine usipate kutumia fedha nyingi ikiwa pengine utashindwa kulipa ada hizo kwa wakati unaostahili. Kwa mfano katika ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa sasa, unapata binadamu ana mahitaji mengi na mahitaji hayo yanafaa yalipiwe ada fulani. Tuseme kama kampuni zinazo sambaza maji, stima na maji ya taka. Tuseme kama uko na internet services kwa nyumba yako, pengine uko na mkopo ulichukua katika benki, unafaa ulipie, pengine umechukua pengine mkopo hapo kwa duka ya jirani. Wakati tu wowote unafaa ulipie kitu fulani ili upate huduma, na hicho ambacho unalipia ni ada. Sasa pengine unaweza pata pengine ile wakati unafaa ulipie ada ile, unaweza shindwa kulipa ada ile kwa wakati unaofaa, na pengine ukaongezewa ada zaidi ili uendelee kupata huduma katika kampuni hiyo ama katika duka ile ambao unachukua vitu hapo, ama kitu chochote ambacho kinaweza kukufaidi maishani. Kwa sababu ukishindwa kufanya vile, ukishindwa kulipia ada yako kwa wakati unaofaa, hata kama ni karo, kuna kuanga na ada zaidi ambazo zinaweza ongezeka hapo. Na ndio kwa sababu darasa letu la leo tunataka tuangalie ni jinsi gani ama ni ujuzi upi unaweza weka ili uzuie hasara pengine unaweza pata ikiwa tendo kama hilo linaweza fanyika. Ujuzi wa kwanza ambao pengine unaweza tumia ni unaweza amua ulipe ada zako kwa wingi. Tuseme kwa mfano ikiwa uko na ada ya maji pengine unafaa ulipe shilingi 1000 na umefanikiwa pengine uko na 1200, inafaa ulipe 1200 ili ile hiyo pesa umelipa ya ziada ilipie ile ada pengine itakokuja mwezi ujao. Ama pengine kama uko na ada ya karo ya shule, pengine muhula wa kwanza inafaa ulipe 5000, muhula wa pili 2000, muhula wa tatu kama 1000. Sasa ukiwa unataka kufanikiwa unaweza lipa karo ile mara moja ya mwaka mzima, ama pengine ulipe karo ya muhula wa kwanza na wa pili. Ndipo sasa ikifika muhula wa pili utakuwa na kazi rahisi, hautakuwa na ile changamoto pengine ikifika wakati ule una pesa ya kulipia karo. Mwanafunzi anaweza rudishwa nyumbani, na pengine akirudishwa nyumbani kunaweza kuwa na ada fulani na changamoto ambayo inaweza kumkumba katika ile harakati yake ya kusafiri kuja kuchukua karo nyumbani. Utakuwa unalipia pesa ya safari yake, nauli, utakuwa unalipia nauli, utakuwa pengine umemfanyia shopping, na pengine katika ile harakati yake ya kusafiri kunaweza kuwa na vitu zinaweza fanyika kwa barabara ambayo inaweza kuletea mikosi. Sasa ni vizuri kama uko na ada fulani ambayo unafaa ulipe, na ukifanikiwa ama Mwenyezi Mungu akikupatia pesa zaidi, lipa zaidi. Unaweza lipia kiwango ambacho kiko zaidi ya ile unafaa kulipia. Ndipo sasa ile wakati mwingine ambapo utahitajika kulipa utaongezea tu, ama pengine utapumzika kama umelipa yote. Sasa ni jambo mzuri pengine hata kama umeshindwa kulipa, tuseme ulikuwa unalipa maji 1000 na umelipa 1200, na imefika ile wakati wa kulipa ada ya maji ya mwezi unaofuata, na pengine umejaribu kushindwa, ule mtu anayepatia huduma ya maji ataona, huyu jamaa amejikakamua, amelipa 200 zaidi, nimwache nisimkatie maji. Jambo la pili ambalo pengine unaweza kutumia ni kuanza kulipa ada yako mapema kama siku ya kulipia haijafika. Tuseme kwa mfano uko na mkopo unalipia kwenye banki na inafaa kila mwezi ulipie shilingi 10,000. Sasa tuseme kama tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, 10 na ukipata kama 2000 unalipa, 3000 unalipa. Ikifika ile tarehe ambayo inafaa ulipie ile siku ya 30 utakuwa umepunguza ile deni. Na tena tukiangalia katika pengine hii ada ya maji, pengine huo ada yako ushaiangalia ukaona huo pengine inakuja kama 500 kwa mwezi. Unaweza lipia kila mwezi shilingi elfu, kila wiki Unaweza lipia kila wiki shilingi 100, 100, 100. Ikifika ile wakati ambapo pengine ule ambaye anakupatia huduma ya maji akikuletea invoice ya kuonyesha pengine unafaa ulipe nini, utakuwa unajua tu kitu cha kuongezea ama kitu cha kupunguza. Sasa ni vizuri saa zingine unaanza kulipia ada zako mapema kabla ile siku yako ya kulipia imefikia. Kwa mfano pengine umechukua hizi mkopo za simu, mobile loans, pengine umechukua kama 5,000 na unafaa ulipie kwa mwezi mmoja. Unaweza sema kila wiki utakuwa unalipa pengine 1,100, 1,200, ikifikia ile wakati wa siku ya 30 ya kulipia ile mkopo wako utakuwa umemaliza haraka na hutakuwa na shida yote na ule mtu ambaye ama ile platform imekupatia ile mkopo. Njia zingine pia unaweza kutengeneza ya kulipia ada zako ni kulipa, unaweza amua unalipa ada zako kwa muda fulani, baada ya muda fulani, kabla pengine ile wakati wa kulipia imefika. Unaweza sema pengine unaweza kuwa unalipa kila siku, ama baada ya kila wiki, ama baada ya kila wiki mbili, ama baada ya kila mwezi. Sasa ikifika tu pale unalipa. Ikifika pale kwa mfano, kwa wale ambao wanafanya biashara, pengine umepata mkopo wa shilingi 30,000 kutoka kwa benki, na unaweza sema kwa wiki pengine tuko na wiki 4, na ukichukua shilingi 30,000 ukigawa unaweza kuwa unalipa kama 10,000 wiki ya kwanza, 10,000 wiki ya pili, ama 5,000 wiki ya tatu, 5,000 wiki ya nne. Na utapata kama ikifika ile wakati wako wa kumalizia ile mkopo wako wa huu mwezi utakuwa umepunguza na utakuwa na jukumu la pengine kuongezewa mkopo zaidi na unaweza kuendelesha biashara yako bila wasiwasi. Kwa nini nasema hivi? Pengine unaweza ngoja ile siku yako ya kulipa ada yako, pengine hiyo mkopo ni ile siku ndio pengine huna pesa, hiyo siku pengine siku hiyo hujauza, then ukipigwa penalty, ama ukishindwa kulipa utaongezewa ada ingine hapo juu yenye itakuongezea tena mzigo ingine katika mkopo wako. Sasa ni vizuri ujaribu kuonyesha ujuzi wako wa kuhakikisha ada yako unailipa kwa wakati mzuri, ndiposa usiwekewe mizigo ingine zaidi yenye inaweza kukuletea hasara katika biashara. Ujuzi wa nne ama jambo la nne, unaweza amua uongeleshe benki yako ama mahali ambapo unaweka pesa kama ni Sacco wakuwekee standing order ili wawe wanaweza kukulipia pengine kama ni ada ya bima, wanaweza kuwa wanakulipia ile wakati ambapo unafaa ulipiwe, ama kama ni ada ya pengine uko na mahali unawekeza. Unajua ukiwekeza mahali na unaweza weka standing order ya banki na kuwekea kama ni money market, huwa inakulipia kila mwezi. Sasa isiwe inakupatia changamoto ya kiakili ikifika siku fulani unafaa ulipe kitu na pengine ukisahau utapigwa penalty. Sasa benki yako itakuwa na ile jukumu la kukulipia, wewe kazi yako ni kuhakikisha pesa iko kwa akaunti yako na inalipiwa. Na hii itakupunguzia wakati utakuwa hiyo wakati pengine utakuwa unapoteza kwenda kulipa ile ada, wewe utakuwa unaitumia kutafuta mali na kujiendeleza katika biashara yako. So ni jambo mzuri, na ikiwa unajua kufanya hii mambo ya financial management ama jinsi ya kutumia pesa vizuri, unaweza husisha wale watu kama bank, Sacco. Jambo la mwisho ni inafaa ulipie ada zako kwa wakati unaofaa, ndiposa usiongezewe pesa zaidi ya kukupigia fine. Sasa lazima ukuwe na kitu kama diary, ambapo unafaa uandike siku fulani nafaa nilipe kitu fulani, siku fulani nafaa nilipe kitu fulani, maji imekuja nafaa nilipe hivi, bima, ada ya bima nafaa nilipe hivi, stima nafaa nilipe hivi, mtandao, ada ya mtandao nafaa nilipe hivi. Pengine ulikuwa umechukua mkopo mahali fulani. Sasa utakuwa unaangalia katika ile diary yako na wewe kazi yako tu ni kulipa, ndiposa usiongezewe mzigo zaidi na uendelee kupata hasara. Unajua kwa mfano kama wewe ni mwanabiashara na unaweza poteza tuseme 1,000, tuseme pengine umeshindwa kulipa mkopo wako kwa wakati unaofaa na umeongeza 1,000, na pengine faida ambayo unapata kila siku ni 300. Utakuwa unaona ni kama benki itakuwa inakula faida ya siku yako tatu, utaona ni kama ni hasara. Sasa ni vizuri tukuwe wajanja na tutumie mbinu fulani, ndiposa tumeleta hii darasa ili kufundisha watu. Pengine ni vitu ambazo tunajua na pengine tumesahau. Sasa ni mahali tu ambapo tunakumbushana ili tuweze kujua mbinu ambazo tunaweza kutumia kujilinda ama kulinda ada tunazolipa ili Tusiongezee ada zaidi tukapata hasara. Sasa kufikia hapo na kushukuru wakati tuliokuwa nao kwa darasa la leo. Tena tukutane tena katika darasa lingine ili tuweze kujifunza mambo mengi ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha.